Na ndio kwa mara ya kwanza nimekuja na familia yangu, sababu naona maneno yamekuwa mengi sana. Maneno yamekuwa mengi na kuna watu wengine hawana uwezo wa kupata watoto, basi wanasumbua, wanatukana tukana watu. Hapana, hicho kitu ni kibaya, ni kibaya sana. Usimtukane mtu umjui. Uone mtukana mimi na familia na watoto wazuri. Yaani wewe unamtukana mtu ambaye ana watoto wazuri. Yaani mimi nina mbegu nzuri. Sasa unahangaika nini kumtukana mtu ambaye ana mbegu nzuri? Wewe cha kufanya nibembeleze, walau hata nitafute njia ya upenyo upenyo nikutafutie na wewe upate mbegu nzuri.
Barnaba, sasa hivi ni usiku na uko na watoto.
Hilo ndo tatizo.
Kwa mazingira ya huko ndani kuna watu ambao watakuwa wamevaa nguo ambazo hazina stara. Panga vipi na watoto wako kwenye maeneo kama haya? Sasa hivi ni usiku na umeona.
Watoto wangu ni wanamuziki. Mimi nimezaliwa nikiwa na miaka 4 nafanya shughuli za muziki. Watoto wangu ni wanamuziki.
Okay.
Yaani mimi hakuna mtu wa kuipangia familia yangu maisha ya kuishi. Mimi ndio na uwezo wa kupangia maisha ya familia yangu jinsi ya kuishi. Yaani yoyote anataka kukuleta, yani zile sijui sheria anatakiwa aje kwanza anipe hela nihudumie watoto wangu, alafu sheria ndio ifuate. Kwa sababu mimi nahangaika kwa sababu ya watoto wangu. Sasa nimekuja kwa sababu ya watoto wangu na wenyewe wapo. Sasa baba alipo na wenyewe asiwepo. Huu ni uzinduzi wa album. Hii ni issue nzuri tu.
Okay, sawa. Brother, H Baba, this time tumeona Barnaba yupo karibu na Diamond na inasemekana kwamba ana ngoma na Diamond Platnumz, na hivi sasa umekuwa ni mtu ambaye unamsupport Diamond. Kwa huu kubwa ambao unamuona nao Barnaba na hii pushing ambayo Diamond anampa kama ni mtu ambaye anahusika katika content ya albamu yake, unamzungumzia nini Diamond na ukubwa Diamond kwenye kupushi brand ya msanii mwingine iko vipi?
Ndio maana niliwahi kuambia Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu wa watu na ni mtu wa watu kweli kweli, na hii ndio itadhihirisha kwamba Diamond ni mtu wa watu. Msanii mwingine hawezi kutoa support kama hiyo. Sababu wasanii wengi ni wa binafsi. Wasanii wengi wanapenda kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Hilo mlifuatilie. Kuna wasanii wanapenda kufanya collab na watu kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Diamond anafanya collab na mtu kwa sababu ya kumpandisha, sio kumshusha. Usione tu msanii anakuita kwenye collab, mwingine kazi yake ni kukushusha wewe ili usipande. Wapo wasanii wengi wajifanya wakubwa, kazi yao ni kushusha hao wasanii wengine wasionekane. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba waige tu mfano wa Diamond Platnumz. Anafanya kazi kwa moyo mmoja, anafanya kazi kwa kujitoa, anaamua kumsaidia mtu yoyote, kwa sababu wengi walijua hawezi kumsaidia Barnaba, lakini si kweli. Diamond ni mtu wa watu na amedhihirisha hilo, mtu wa watu. Ndio maana umeona hata Barnaba safari yake imeanza vizuri, ameenda South Africa, kafanya vitu vikubwa, amerudi hapa, anafanya vitu vikubwa zaidi na leo yuko hapa. Lakini mwe mnaangalia kuna wasanii wamesainisha wasanii wao, hao wasanii hatuwasikii. Mbona mjiulizi wamewasainisha au kuna matatizo? Mbona mfuatilii hivyo vitu?
Sawa.
Mbona mimi siwasikii jamani?
Samahani kidogo.
Ni bora ya H ambaye hajasainiwa anaishi vizuri. Kuna wasanii wamesainiwa sehemu lakini naonea huruma.
Kuna story ambazo tunazisikia, I'm not sure kama ni za kweli ndani yake. Wewe umetokea kule uko unamsupport Harmonize, this time upo kwa Diamond na nini unamsupport. Kuna story kuhusu mdogo wako Anjella. Inasemekana kwamba kuna watu wanadai kwamba anaumwa na hiyo story isema Isa Azam. Speak about hapo, na taarifa zote kwamba kweli Anjella anaumwa labda.
Hapa na watoto wawili, huyu anaitwa Africa, huyu ndo Tanzanite. Kushoto kwangu ndo Tanzanite, ndo homa ya jiji. Swali lako ni zuri sana, lakini mimi sina taarifa za upande wa pili. Sijui chochote kuhusu upande wa pili sasa hivi. Ninachojua huyu anaitwa Tanzanite na huyu anaitwa Africa. Hao ndo watoto wangu ambao ukisikia msanii yote kataja majina ya watoto wake ujue jina lote linahusu dhahabu, almasi na nini, ameiga kutoka kwa H Baba. Huyu mtoto unayemuona hapa, nyinyi tu hamjajua. Kwanza huyu ndo kaonekana mbele ya kamera. Ndio niwaambie, huyu Tanzanite kwa mara ya kwanza ndio mtoto wa kwanza kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ndio wasanii wote kuiga na kuanza kuposti watoto wao kwenye mtandao. Walikuwa waposti watoto wanawaficha. Na ndio kisa cha wasanii wengi baada ya kuona Tanzanite katoka ni mtoto mzuri, ndio wasanii wengi haswa wa kike, naongea si kwa nia mbaya, tumetoa funzo kwenye kutoa mimba, imekuwa ni shida. Wengi wasanii wanataka kuzaa na wanaonyesha watoto wao na matumbo juu. Zamani walikuwa hawaonyeshi. Kwa hiyo mfano bora ni huyu mtoto unayemuona hapa Tanzanite, ndio mfano bora. Ndio niwaambie ukweli, sababu nyinyi vitu vingi hamfuatilii. Tukiongea eti baba anaongea anaongea, wanaiga vitu afu hawasemi kwamba tumeiga kwa mtu. Huyu mtoto ndio role model wa wasanii wote kutokutoa mimba na kuzaa, kwa sababu walianza kuona wivu na raha ya mtoto. Ndio kuona kila msanii anataka mtoto, kila msanii anaonyesha tumbo, kila msanii anataka kuzaa. Sasa mimi niliwaonyesha tokea tumbo miezi 3, nikaonyesha miezi 9 anajifungua, mimi vyote niliposti. Waliofuatilia wote waliona, na ndio chanzo wengi walinitukana, Chibaba unapostije mtoto, kuna watu wana tabia mbaya, watamfanya kitu kibaya. Nikamwambia sikiliza, mfanye wewe kitu kibaya, lakini Mungu yupo kwa ajili ya mtoto wangu.
Kwa hiyo mimi namwamini Mungu, sikuamini wewe na maneno yako wewe. Lakini leo wasanii wote wameiga, leo wasanii wanaonyesha matumbo yao, leo wasanii wanazaa hawatoi tena mimba. Ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo tumpongeze mtoto na tumpongeze baba yake mimi.
Kwa mantikio, Brother H Baba, pia mshikaji wako mwanao sana Diamond Platnumz pia atakuwa amekuiga kwa mantikio, si ndio?
Sawa, chief.
Kwenye
Kwenye brand ya mtoto ni tumeona wakati uko na Zari, ilikuwa ni hivyo hivyo.
yani Tanzanite na Tiffah hawakupishana sana. Ila Tanzanite alitangulia, afu Tiffah akaja, lakini Tanzanite katoka kaisha blandiwa tayari. Huyu ndio mtoto wa kwanza, hata shindano la Afrika la mavazi alishinda huyu. Shindano la tabasamu alishinda huyu. Mashindano yote unajua alikuwa anashinda. Mimi ndio nilisababisha mtoto asionekane kwa sababu nilisema sitaki kupigana na watu vita, sababu kila mtu mtoto wako mara nini, yeye mtoto mara hivi. Nikamwambia mnaweza msimuone sababu ni mtoto wangu na ni mali yangu, na namshukuru mke wangu wa zamani Flora Mvungi, kwa kweli ameniletea watoto wazuri bora, nampenda na naipenda familia yangu. Ndio maana nikasema jamani, wanangu, hebu twendeni kwa Barnaba leo kuna jambo kubwa. Kwa huu ni mfano wa kuigwa. Msanii sio uje mwenyewe, kama una watoto njoo nao, usisingizie wala kuwaficha watoto wako kwa nyumbani au vijijini.
Kweli.
Walete watoto wako uenjoy nao, usiwafiche, usijifiche. Mimi na watoto wengi, lakini hawa ni kati ya watoto wangu ambao nawapenda pia, ndio maana niko nao hapa Tanzania.
Okay, sawa. Bana, Brother H Baba, tumalizie na ile nafikiri. Juzi kati kulikuwa kuna interview ambayo alifanya DC Mwijaku kwa jina maarufu sana. Alisema kwamba H Baba still bado ana ule ushamba, ana tabia kumng'ang'ania tajiri.
Yeah. Yeah.
Ndio maana matajiri wengi wanamkimbia. Niangalie mimi, nimesoma, najua kujiposition, najua kuishi na matajiri vizuri. You understand? Lakini pia aliweza kumsifia Diamond kwamba ni vizuri Diamond anapokuwa imefika kuterminate mkataba nini na vile, lazima mtu umlipe chake kwa sababu ameinvest kupitia kwako. Speak hapo kwamba bado una ushamba, una tabia kung'ang'ania matajiri, data ya matajiri wanakukataa.
Sawa. Hakuna mshamba anatoka Mwanza, kwanza ndio ujue. Wanyamwezi wote walioko Marekani wote wametokea Mwanza. Ndio nikupe taarifa. Utumwa wale watu mijitu miraba minane unajua wewe 10 20 miraba unajua wewe ndio imetokea kanda ya Ziwa. Mshamba ni yeye alikuja mjini miguu mpaka leo haijakaa sawa. Anyooshe miguu yake ikae sawa kwanza kwa sababu kashafika mjini. Alafu asionyeshe magari ya kufake fake kwa sababu ya mwanamke. Mimi siishi kwa sababu ya mwanamke. Alafu mimi siishi kwa sababu kumfuata mtu kulialia. Wewe ushaona mimi na tajiri gani? Sema mwenyewe, ushaona mimi na tajiri gani? Mimi niko na Diamond Platnumz Simba.
Wale taslimu si matajiri wale.
Au matajiri anaofuataga yeye awaambie nyinyi anafuataga nini? Alafu kusoma, mdogo wangu nikuelewe. Leo nakupa elimu moja.
Sawa, nataka elimu mimi.
Kuna kusoma kuja kufanikiwa maisha na kuna kusoma kuwa zezeta kwenye maisha. Yeye ni zezeta kwenye maisha. Anafanya kazi gani? Elimu yake imemsaidia nini?
Ni mtangazaji.
Kwa kipi? Ana utangazaji upi? Kupiga kelele? Kila mtu anaweza. Anatakiwa yeye elimu aliyosoma na hizo kelele zote anazosema yeye awaonyeshe watu. Unajua tatizo ule ana wivu sana. Na huo wivu ndio unaomsumbua. Asishindane na mimi baba. Mimi sishindani na mtu kwa sababu mimi ni H Baba.
Okay.
Yule kaja tumempokea wenyewe pale THT, nimempokea mimi. Alafu kitendo cha kusema eti anamjua Barnaba ni muongo.
Alikuwa meneja wake lakini.
Amjui ya kuwa meneja wake wala nini. Huyo ni mwehu. Mtu ukishapasuka kichwa akili zako sio sawa. Yule ni mwehu, sio mzima.
Okay.
Hayo mambo ya show off, wewe na mwanamke wako mnafanya mazoezi, sijui mnakimbia kimbia, sijui mnatembea barabarani, ndio nini? Ndio nini?
Lakini si mapenzi hayo.
Wewe zamani, ngoja nikuonyeshe kitu. Mapenzi sio hivyo. Wewe zamani wakati mimi niko na Flora, lini ulituona sisi tuwatembea sijui tunapiga picha?